Alizaliwa mtu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuelewi kina Ibrahim walikuwa wanaabudu wapi? Hatuelewi walikuwa wanaabudu Mungu na kwa namna ipi? Inawezekana walikuwa wanaabudu chini ya miti. Inawezekana walikuwa wanajenga tu madhabahu mahali. Inawezekana hatuelewi kanuni, walikuwa Wakristo au walikuwa wana dini gani? Hatuelewi. Ndio maana huwezi kuelewa Ibrahim alikuwa mwana dini gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walokole nao wako wananyang'anyana majina. Hilo la Uislamu, hilo la Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla Yesu Kristo hajaja duniani hapakuwa na mtu Mkristo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kabla Yesu hajaja duniani hakuna mtu aliyeitwa Mkristo. Ila kuna watu waliokuwa na maabudu Mungu katika roho na nini na kweli. Hao watu waliokuwa wanamtafuta Mungu kwa kujibidisha ili kumpata Mungu. Kwao walitumia kanuni nyingi za kumtafuta Mungu, sio kanuni moja. Lakini sisi Bwana akatupendelea. Haleluya. Sisi Bwana akatupendelea, akatuletea jina la Yesu Kristo, na mpaka leo tunaitwa nini? Wakristo. Kuna mtu anaelewa kile naongea mimi kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kama hujawahi kuelewa, hakunaga Ukristo huko nyuma.
Hujawahi kuelewa hakunaga Ukristo huko nyuma.
Hilo ni jina la mtu. Hajawahi kuelewa kwamba Kristo ni jina la mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu aliyewahi kuishi duniani akapewa jina la Kristo. Sasa kwa sababu sasa aliazimishwa sana na Mungu wa mbinguni. Ayaya. Alipoazimishwa sana na Mungu wa mbinguni, akamkirimia jina, jina lipitalo kila aina ya jina. Kitu chochote kile kina jina, lakini juu ya Yesu Kristo hakina uwezo wa jina kuinuka, maana Yesu Kristo ndio jina ambalo limepita majina yote, limeazimishwa na mbingu, linaazimishwa duniani, kila mahali wanaliazimisha jina la Yesu. Anasema kwa jina hilo, aya, kila goti linafanyaje? Na kila ulimi unafanyaje? Kwa jina gani? Ndio maana tunapolitaja jina la Yesu, aisema magonjwa yanakimbia. Kwa nini? Kwa sababu likitaja jina la Yesu, magonjwa yanapiga magoti, yanakimbia. Tunaposimama kulitaja jina la Yesu, magonjwa yanapiga magoti, yanakimbia. Umasikini unapiga magoti, unakimbia. Kansa zinakimbia, utasa unakimbia, na kila hali ngumu zinakimbia. Kwa jina gani? Kwa jina la Yesu. Kila kitu kinapiga nini? Magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hilo jina, mwenye jina wakati anaondoka, mwambie mwenzako mwenye jina aliondoka. Alafu akatuachia tu jina. Haikutosha. Msemeshe, msemeshe. Mwambie mwenye jina aliondoka. Alafu akatuachia nguvu ya jina. Kuna mtu anaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye jina akaenda kwao. Ndio maana Biblia inasema alikuwa na namna ya Mungu, lakini hakuona kule kushikamana na nani? Si ndio jamani? Akajifanya kama mtumwa. Lengo ni nini? Apokee sifa ya jina. Halo? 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 Muulize wewe unaitwa nani? Muulize tena, mwambie unaitwa nani? Muulize kwenye familia yako wanakujua? Au wanapoita watu wanakusahau wewe? Nguvu ya jina. Shetani akikuondolea uwezo wa jina lako, amekuondolea kwenye nafasi yako. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Isaya ile sura ya 62 mstari wa kwanza, ukianza kusoma pale unaanza kuona Mungu jinsi anavyojitambulisha na jinsi Mungu anavyosema nguvu ya jina. Anasema kwamba tusome. Soma kitabu cha Isaya 62, anza mstari wa kwanza. Haya. Anza mstari wa kwanza haraka haraka. Mstari wa kwanza. Isaya. Oh.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia,
na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia,
hata haki yake itakapotokea kama
hata haki yake itakapotokea kama nini?
mwangaza ya Sayuni na Yerusalemu,
Kwa ajili ya nani? Na kwa ajili ya nani? Ehe, endelea.
na wokovu wake kama taa iwakayo.
Na wokovu wake kama taa iwakayo,
Na mataifa wataiona haki yako,
na mataifa wataiona haki yako,
na wafalme wote watauona utukufu wako.
na wafalme wote watauona utukufu wako.
Nawe utaitwa jina jipya
Sikiliza sasa, anasema nawe utaitwa jina
jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Hilo jina litatajwa na kinywa cha nani jamani?
Cha Bwana.
Nakwambia hivi, litatajwa na jina na kinywa cha nani?
Cha Bwana.
Litatajwa na kinywa cha nani?
Cha Bwana.
Bwana akikutaja, aise, hakuna anayeweza kuzuia. Kwa nini? Kwa sababu nguvu iliyokutaja ni nguvu ipitayo nguvu zote. Anasema kwa jina hilo kila goti litapigwa, vya vitu vya mbinguni na vitu vya wapi? Vya duniani, vyote vitasalenda, vitakaa mbele za Bwana. Ukiinuliwa jina, umeinuliwa utukufu wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu, jina langu mimi kuanzia leo hii ninalitambulisha mbele za Bwana. Wanadamu wanapolitaja, Mungu asikie mbinguni ya kwamba mimi nipo duniani katika jina la Yesu. Inawezekana hujawahi kulitambulisha jina lako. Haleluya. Jina lako likipokea utukufu, jina lako likipokea heshima, ukikubalika mbele za Bwana, nakwambia hivi, umepata thamani kubwa. Hakuna kitu chochote. Ndio maana tunasema kwa jina la Yesu pepo toka, kwa jina la Yesu magonjwa toka. Jina hilo lina nguvu aisee. Linapoingia, unapoomba nyumbani kwako, unasikia kuumwa kichwa mpaka unatetemeka, unasema kwa jina la Yesu toka, na ile kichwa kinaachia mara moja katika jina la Yesu. Kinaachia mara moja katika jina la Yesu. Nasema kinaachia mara moja katika jina la Yesu. Unasema wewe pressure, ninajua yetu unauaga watu kwenye usingizi. Mimi hapa hakuna kukaa pressure, kwa sababu nina jina lipitalo majina yote. Sema amen. Ayaya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi vita zinazowapata usiku kwa sababu hamjalitaja jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimelala Bwana, nimechoka sana. Anatundika nana, anaingia kwenye neti analala. Bwana Yesu asifiwe. Taja jina la Yesu Kristo juu ya nyumba yako, waambie watoto wako juu ya jina lipitalo majina yote, kwamba kila kitu kinasalenda. Wanangu hamtafeli, kuna jina linalowasaidia watu kufanikiwa. Wanangu hamtaumwa, kuna jina linalofanyia watu hawaumwi. Wanangu hamtakufa, kuna jina linalofanya watu wasife. Wanangu mtafika mbali, kwa sababu tuna jina linalotufikisha mbali. Kumbuka jina kulitaja kwenye familia yako, kumbuka jina kulitaja kwenye nyumba yako, kumbuka kutaja jina kila mahali unapoingia ofisini kwako, watu wasikie jina linatajwa. Wanasema jina hilo ni jina namna gani? Unasema ni jina linalotenda maajabu, ni jina linalookoa, ni jina linaloponya. Litaje jina kila saa ya. Na kwa kadri unapolitaja linaleta maajabu kwenye maisha yako. Wengine wanataja mambo yao yote siku nzima, hajamtaja Yesu hata mara moja. Kuna somo nilifundisha hapa, nikasema ongea mambo ya Yesu ili Yesu akutokee. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ongea mambo ya Yesu ili Yesu afanye. Ay. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaenda Emmaus, wanatembea, wanajadili, wanasema wamefanya mambo mabaya sana, wamempiga Yesu wetu, wamemtesa Yesu wetu. Ongea habari za Yesu, Yesu akutokee. Wakati wanatembea, Yesu akasikia furaha kwa sababu anaongelewa, akaingia katikati ya msafara. Akasema mnaongea habari gani hizi? Kumbe mwanaume kaingia katikati yao. Kwa nini? Kwa sababu ametajwa. Wewe unamtaja Yesu kwa mambo gani? Unamsema Bwana Yesu kwa njia ipi? Siku nzima unamsema Yesu mara ngapi? Maneno ya watu kibao, mlolongo wa watu kibao watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mpige bega rafiki yako, mwambie ongea habari za Yesu Bwana, ili Yesu akutokee kwenye maisha yako. Ndio maana tunapoomba tunataja mara kwa mara kwa jina la Yesu. Tunapoomba tunataja mara kwa mara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tunapolisema lile jina linashusha nguvu zake, nguvu zake zinaanza kutenda kazi hapo mahali. Ndio maana hapa tangu asubuhi tunalitaja jina la Yesu, tunamwimbia Bwana, tunasema Bwana uko hapa, wewe unatenda ishara na maajabu, uko hapa. Baada ya kusema aise, maajabu yanaanza kufumuka kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akisema anatokea. Ndio maana nawaambia kwenye nyumba zenu msiruhusu kuingiza vitu vya kusema sema kinyume. Msemeni Yesu ili Yesu ahudhurie kwenye familia yenu. Kadri mnavyosema watu ndivyo Yesu anavyoondoka kwenye familia yenu. Kwa hiyo mnachopokea nyinyi ni nguvu za adui shetani kuwatesa. Sikiliza, ukiwa kwenye nyumba yako usema uzuri wa Yesu na Yesu ahudhurie kwenye nyumba yako. Akiwepo hapo, I say, sisikii simu mchungaji, sijui na nini, sisikii. Maana unalitaja jina la Yesu ambalo kwa jina hilo kila goti linafanyaje? Sasa mwenye jina akaondoka. Hapo kaachia nguvu ya nini? Akasema najua nyinyi ni wadhaifu, hamtajitaji jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu hawezi kuwatokea. Ndiye anapoanzisha kanisa, kanisa la Kipentekoste la watu kuanza kufunguka na kumuelewa nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba sasa kwenye sura ya kwanza Matendo ya Mitume sura ya 8 anasema ndani kwa kuwa mkae Yerusalemu, afu mtapokea nini jamani? Akisha kuajilia nani? Wakati huo walikaa kwenye nyumba wanasubiri. Anasema nendeni mkakae kwenye ile nyumba, msubiri mpaka nitakapoletea ahadi, kwa sababu mmebaki na jina, mimi naondoka. Ni lazima niwaletee connection kutoka mbinguni kuja kwenu, na hiyo connection ambayo itakuwa inawasaidia nyinyi ni Roho nani? Mtakatifu. Mtapokea nguvu akija juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Uwezo wa kushinda sasa upo katika jina na katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tuko hapa leo. Haleluya. Wakati wamekaa pale, Biblia inasema kwamba wakati wametulia pale, nguvu ikaja. Kwenye sura ya pili mstari wa kwanza. Somaji haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa kwanza. Haraka haraka.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Ndio. Hata ilipotimia siku gani jamani? Kama hii ya leo. Siku ya 50 baada ya Kristo kufufuka.
walikuwako. Amen.
Siku ya ngapi?
Ya 50.
Siku ya ngapi?
Ya 50.
Siku ya ngapi? Ndio hii hapa tunaiadhimisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu alikuja siku ya Pentekoste, na hii sikukuu hauwezi kuibadilisha, hauwezi kuiweka siku nyingine, itabaki pale pale. Hata kama ikiangukia Jumatatu bado tutasimama nayo, hata ikiangukia Jumatatu bado tutasimama nayo, hata iangukie siku ya Jumatano bado tutasimama nayo. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo siku ambayo kanisa la Kristo Yesu lilizaliwa hapa. Endelea msomaji.
Walikuwako wote mahali pamoja.
Walikuwa wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni
Kukaja ghafla kutoka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
uvumi kama uvumi.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Ikawatokea ndimi zilizofanyaje?
kama ndimi za
Kama ndimi za nini jamani?
moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Uliowakalia kila.
Wote wakajazwa Roho
Wote wakajazwa nini?
Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine,
Afu wakaanza kufanyaje? Nenda kwenye kitabu cha Kolosai, Wakorintho sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Nataka nigusie tu kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nigusie kidogo hapa. Umefika?
Amina.
Soma, anza mstari wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Ndiyo.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Ndiyo. Inatosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unakiona hiki ndicho Yesu alichowakataza wasiende kuhubiri, wasiende kufanya kitu chochote, wasiende kuomba jambo lolote mpaka wasubiri nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu kama watakosa Roho Mtakatifu hawataweza kuwa na mawasiliano na hilo jina. Sema amina. Sema amina. Hawatakuwa na uwezo wa kuwa na connection na hilo jina lipitalo majina yote. Kwa ili uwe na connection na jina ni lazima usubiri ahadi ya Roho Mtakatifu ije juu yako, ikae juu yako. Alafu sasa utakuwa na uwezo wa kusema na baba yako kwa siri. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tangu wamezaliwa hawajawahi kusema na Mungu kwa siri. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Randa basika taria bayende de bosaka mande yakapa inde sakataria baseketeria bosha. Mpagani anasema huyo anasema nini? Madude gani anayosema? Wewe unaendelea tu rikitarabalike pamasiko taya imoko bosiki rika. Mbona anachoongea kieleweki? Kumbe unazungumza na baba yako kwa siri. Baada ya Mungu kutuachia jina la Yesu Kristo, alituachia connection katika jina, kwa sababu mwenye jina hayupo. Ili tupate mawasiliano na mwenye jina, tumelazimika kujaa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste ili tutembee na uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hakuna mawasiliano ya Mkristo bila Roho. Hakuna connection baina ya Mkristo duniani na Mungu mbinguni. Sawa sawa. Na Mungu wapi? Ambaye anaweza kaipata isipokuwa katika Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini leo katika maadhimisho haya Mungu asikupite. Nasema tena Mungu asikupite. Nasema tena Mungu asikupite. Nasema tena Mungu asikupite. Nasema tena Mungu asikupite. Asikupite Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ramadhani yuko wapi na mke wake wasogea hapo, mleteni mtoto hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anafanya vitu kwa ajili yetu. Amina. Ili tujue tu kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mko wapi maandalizi mbona hayapo? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mgeni wetu rasmi ambaye amekuja leo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mara ya kwanza kabisa tangu dunia na misingi ya dunia imekuwepo.
Amen, amen. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru.
Weka makofi na vigelegele kwa Jehova.
Amen.
Wamama wanajua. Ukisikia hiyo siku imekutokea na ukaipita, Kelele. Tunapiga kelele kumwambia huyu mtoto, huyu Mungu ndio Mungu wako wewe. Tunapiga kelele kumwonyesha kwamba tunakupenda, tunakufurahia. Haleluya. Sisi watoto wetu tunawatabiria mema, na ndio maana tunawaleta wapi? Ili tuwatabirie mema. Wakati wengine wanatabiri mabaya, wewe utakuwa shoka, utakuwa jembe, wewe utakuwa mpini, wewe utakuwa nani? Sisi tunakuja tunasema wewe uwe wa baraka, wewe uwe wa thamani. Mungu akakufanye kichwa wala sio mkia. Bwana akakufanye kuwa juu wala sio chini. Namuomba sasa nimuone. Haleluya. Haleluya. Jina nani? Anaitwa Emmanuel. Haleluya. Simshangilie Yesu. Nilijua atalisi jina la baba. Kumbe wamekuwa na ufahamu mkubwa zaidi. Haleluya. Anaitwa Emmanuel. Baba Mungu, mfalme wa amani, Mungu mwenye utukufu na nguvu za ajabu. Tunakubariki, tunakutukuza. Pokea sifa za mioyo yetu kwa matendo makuu unayoyatenda kwetu. Hata tungesema kidogo, bado Mungu unajua mioyo yetu jinsi inavyokufurahia. Bwana, watumishi wako hao wamemleta mtoto huyu mbele ya madhabahu kuonyesha kwamba Mungu wewe ni mlinzi kwao. Kwa jina la Yesu Kristo, yale yaliyoshindikana, yale ambayo shetani anayetumia kuzofisha hayatafanikiwa tena. Kila nguvu yoyote ile ya kuzimu, nguvu ya kiagano, madhabahu za ukoo, madhabahu za mji, madhabahu za familia, kwa jina la Yesu Kristo ninamtenga na mtoto huyu. Hakuna madhabahu yoyote itakayosema chochote kinyume na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuanzia leo ninatisha mamlaka zote za ufalme wa giza, na sasa ninamuinua huyu mtoto na kumbariki. Bwana, ukamfanye juu, akakue kwa hatua zote, akaongezeke kimo, akaongezeke maarifa. Mungu kaitimize ndoto na maono ambayo Bwana umeweka ndani yake. Lile kusudi ambalo Mungu umelipanda ndani yake lisikatishwe na adui shetani. Akawe mtu aliyetukuka. Na litangaza jina lake la Emmanuel mbele za mbingu kwamba Bwana ukasimame kwa ajili ya hilo jina, ukalitukuze duniani. Akawe mtu anayejulikana duniani, akawe ni mtu wa mfano duniani. Watu wakatoke mbali waje waone jinsi alivyobeba maono makubwa, jinsi alivyobeba hatima kubwa, ndivyo watu wakaje kwake katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu maisha yake nayakabidhi kwako. Ninakataa roho ya kukatisha maisha, roho za vifo, magonjwa yanayokuja kwa ajili ya mateso, ninayakataa katika jina la Yesu. Na leo ninatangaza baraka na neema, natangaza kibali kwake katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Na Yesu sasa. Bwana Yesu, ulimwamini huyu mama na ukajua kabisa kwamba atakuwa mwaminifu kumlinda huyu mtoto. Ndio maana ulijua uwezo wake, ulijua na nguvu zake, kwamba yeye anaweza kutisha roho zingine kwa huyu mtoto zisiingie. Lakini Mungu umemwamini kwamba anaweza kumtunza na kumlea. Hivyo naomba ukampe uwezo, baraka za mtoto huyu zikapite kwa mama huyu. Katika jina la Yesu Kristo ninayatakasa maziwa ambayo mtoto ananyonya, yakatakasike katika jina la Yesu, yakawe chakula na afya kwa ajili ya mtoto. Bariki afya yako, bariki maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu anajua wewe ni baba bora kwenye familia yako, na ndio maana Mungu amempitisha huyu mtoto kwako kuonyesha kwamba kuna nguvu ya kuwainua na kuwasaidia. Bwana Yesu, naomba utukufu wako usipite Achilia baraka za fedha, achilia baraka za kila namna, ili mtoto huyu akafike kwenye hatima anayotaka. Kafungue malango ya fedha kwa ajili ya mtoto, maana najua huyu mtoto amekuja na baraka zake, na hizo baraka zikapite kwako kwa ajili ya kumkuza huyu mtoto. Aende shule, ale chakula kizuri, avae vizuri. Ni wewe ambaye Mungu atapitisha kwako katika jina la Yesu. Bwana akakubariki sana, akakutukuze kupitia jina la Mwokozi Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Siongeze tena makofi na vigelegele. Amina. Naomba sasa mrudishe tena, warudishe.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema. E Baba, fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema. E Baba, fadhili zako za milele. Tunasema
Kwa kuwa umwema, Baba, fadhili zako za milele.
E Baba, Tunaimba
Kwa kuwa umwema, kwa